What's good? Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. Bana, leo exclusive kabisa tuko na Jay Cut, one of the best artist ambaye anakuja kwa kasi sana kwenye kiwanda cha burudani. Kiwanda cha burudani nadhani unakifahamu eh? Kina watu wengi lakini ni miongoni mwa mtu ambaye sasa hivi anaipigania nafasi yake ya kuwa pale. Bana, anakuwaje mzangu?
Kama kawa.
Umekaa unyama?
Shwari. Unyama.
Kwa nini Jay Cut? Jay Cut imetokea wapi?
Yeah, Jay Cut ni majina yangu.
Okay.
Yeah, mi naitwa Juma Abdallah Katundu. Yeah, by the way, Katundu ni jina letu la ukoo ambalo babangu mi ni mwanamuziki.
Okay.
Yeah, jina la Katundu ndio jina ambalo yeye anatumia kwenye masuala yake ya music. Kwa hiyo mimi nimetumia Jay Cut, yani Juma J afu Cuts ile ni Katundu kifupi chake, nimefupisha, yeah.
Okay. Sanaa ya kulifupisha jina hivyo Kinyamwezi. Uliitoa wapi? Ni wewe mwenyewe au kuna ulikana some of brothers and sisters nakwambia sasa kwa nini tusifanye hivi, kwa nini tusifanye hivi, au kuna namna ambavyo wenyewe ilitokea tu?
Yeah, mara kwanza ambapo kipindi nafanya mziki naanza, mi nilikuwa nafanya mziki wa singeli.
Okay.
Sasa kwenye mziki wa singeli nilikuwa natumia Katundu Music.
Okay.
Yeah, sasa nilivyo switch kuja kwenye kufanya kila aina ya mziki kwenye Bongo Flava, ikabidi nitafute kitu ambacho kitakuwa kinaendana na mziki wa Bongo Flava.
Okay.
Kwa hiyo ndo nikaona katika jina langu hili hili nisende mbali na uwezo wa kulitwist likawa la unyama na kila mtu akalipenda na akalijua.
Okay.
Yeah.
Familia ina support kitu ambacho unakifanya?
Yeah. Yeah, kama nilivyosema babangu mimi ni mwanamuziki.
Okay. Kwenye bendi au?
Yeah. Yeah, anafanya bendi, yupo bendi ya Msondo Ngoma.
Bendi ipi? Okay.
Yeah, anaitwa Juma Katundu.
Okay.
Yeah, yeye alivyofariki marehemu Ngurumo, yeye ndo akabaki pale kama mrithi wake.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme ni umetoka kwenye familia ya muziki.
Yeah.
Safari yako ya muziki wewe, Jay Cut, unahisi ilianza lini? Na ulijigundua vipi kama una kipaji cha kuimba?
Safari yangu ya muziki ilianza baada ya kumaliza form 4.
Okay.
Yeah, nilivyomaliza form 4 sasa wakati nasubiri majibu niende chuo, nilikuwa napenda sana kutembea na washikaji zangu walikuwa wanafanya muziki.
Okay.
Kwa sasa mimi kabla sijaanza kuimba nilikuwa tu na feel na mtu anaweza akaja na nyimbo yake nikamchangia mawazo, sijui masuala ya kupiga back vocal nikasaidia vitu kama hivyo, lakini nilikuwa sijiamini mimi kama naweza nikafanya wimbo wangu na nikafanya wimbo na ukapendwa.
Okay.
Sasa kuna siku nilienda tu studio nikajaribu kuandika wimbo, nikajaribu kuimba. Sasa kile kitu nilivyowapelekea watu wangu wa karibu wakakipenda sana. Kwa ndo ikanipa moyo, nikaona kumbe ukiachana na kuwasaidia watu kwenye nyimbo zao, kumbe na mimi naweza nikafanya wimbo wangu.
Okay.
Yeah.
Safari yako ya muziki kwa mara ya kwanza ilianza lini?
Ilianza kama nilivyosema baada ya kumaliza shule,
Ilikuwa lini yani?
ilikuwa 2020.
Umemaliza shule?
Yeah, nimemaliza 2019 sasa 2020 ile ndo nipo nyumbani sasa.
Okay. Okay.
Yeah, nakumbuka sababu iliyofanya mpaka nikaanza kuimba, niliibiwa simu. Sasa baada ya kuibiwa simu mimi mara nyingi sana nilikuwa napenda kuchezea simu. Nilikuwa na ma YouTube channel, manini, nilikuwa natengeneza graphic kwenye simu.
Okay, okay.
Sasa baada ya kuibiwa simu nikawa nipo idle, sina cha kufanya. Kwa sasa nikaona kama sina cha kufanya, hebu nijaribu kufanya tu wimbo kwa ajili ya kujifurahisha mwenyewe. Lakini sasa watu walivyopenda ndo nikaona bora tu nianze moja kwa moja niwe serious.
Okay.
Yeah.
Na hiyo nyimbo ulioimba baada ya kuibiwa simu ilikuwa na maudhui ya kuibiwa simu au uliimba kitu kingine?
Hapana, niliimba kuhusu mapenzi, lakini sikuimba kuhusu kuibiwa simu, niliimba kuhusu mapenzi. Yeah.
Okay, tuambie, ulikutana vipi na Saje kwenye kutengeneza ngoma yenu mpya ambayo This Time Around inafanya vizuri?
Oh, okay. Mimi bana mara nyingi sana napendaga kusikiliza mziki kutoka kwa watu ambao bado hawafahamiki, ambao hawafahamiki lakini wana uwezo mkubwa. Sasa hata simu yangu hata ukisikiza labda kwenye flash yangu, yani nyimbo za watu ambao wanafahamika ni chache, ila nyimbo nyingi ni za watu ambao hawafahamiki kabisa. Yani unaweza ukasikia nyimbo ukaona noma, lakini mbona usimjui? Ndo napendaga hivyo.
Okay. Kwa nini unapenda kuwasikiliza watu ambao hawafahamiki?
Sasa napendaga kwa sababu wale watu wanakuwa na akili mpya. Unajua kwenye game watu wengi tayari washakuwa yani mtu akishatoboa akili yake anakuwa Yani inakuwa isha explore tayari, ishakuwa kwenye ukubwa.
Okay. Okay.
Lakini watu ambao wana madini yale ya ndani kabisa ni watu ambao wanatoka chini. Kwa hiyo Sir Jay mimi nilianza kumfuatilia kabla hajatoka kabisa, yani afahamiki.
Okay.
Kipindi hicho bado kabisa, yani nilikuwa namfuatilia sana.
Achana za mambo ya Yanga nini bado, okay.
Na kipindi hicho mimi nilikuwa bado hata kuimba bado. Kwa sasa nilivyokuwa namfuatilia nampenda na nikaona amekuja Mungu amemjalia, milango yake imefunguka, akapata fame. Kwa sasa na mimi nilivyoanza kuimba na nikaona kwa nafasi yangu kwa sasa hivi na uwezo wa kuongea naye, wa kumwambia bwana tufanye kitu, akanielewa. Nikaona sio mbaya kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nimemfuatilia tokea kabla hajafahamika na sasa hivi amefahamika na mfahamu. Kwa hiyo ilikuwa rahisi tu kiasi.
Mpaka sasa hivi labda maybe una collab na wasanii wangapi wakubwa au bado hujafanikiwa kufanya?
Collab nazo.
Okay.
Ya, collab nazo na wasanii wakubwa.
Kama
Kuwataja kwa sasa hivi bado, ila ni wakubwa.
okay. Ila ushafanya. Ina maana ni umefanya project ambazo bado hazijatoka.
Yeah.
Okay, I got you.
Yeah, zipo ndani. Yeah.
Na tuambie changamoto ya kuwafikia watu ambao tayari wana majina yao, watu ambao wameshajipata. Hapa nazungumzia wale artist wakubwa wakubwa ambao tayari wanafahamika.
Ndio.
Kuna ugumu kiasi gani kuwafuata wewe ukiwa underground?
Ugumu cha kwanza mtu anakuwa kuamini. Unajua underground huwezi ukamsupport tu mtu from nowhere. Hai mtu tu kaja, brother mimi naimba, tunakuwaga wengi sana watu hao.
Okay.
Mpaka kumpata yule the best one kwamba huyu kweli ana kipaji na anajielewa na anajua anachokifanya, inakuwaga ni mara chache sana. Kwa hiyo kujiaminisha kipaji chako, mimi naamini kabla sijamfuata mtu, napendaga kwanza kazi yangu ndio imfuate. Alafu mimi nikienda inakuwa rahisi kumfikia, kwa sababu mtu akishakuona labda kwenye mitandao, akiona jinsi unavyosupport kazi yako na ukitoa kazi jinsi userious wako ulivyo, hata siku akikutana na wewe anajua kabisa huyu dogo yuko timamu kichwani na anajua anachokifanya. Kwa hiyo hata ukimpelekea kitu chako, bwana brother, mimi naomba unisupport hapa, anakuwa sio mgumu kama ukiwa bado ya hivyo.
Kama mtu ambaye okay, ambaye afahamu. Tuambie ugumu pia kwa producers ya kuamini, vyombo vya habari pia, na tumekuona ukizunguka kufanya promo nyimbo yako na nini.
Yeah.
Tuambie kuna ugumu gani labda kuvifikia vyombo vya habari, kuwafikia ma producers wakubwa?
Ndio. Ndio. Ugumu kwa maproducer, producer pia ni mpaka akuamini, akupende, yani akisikia kitu chako, apende kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo ugumu wa kumfikia mara nyingi sana inakuwa kama hakufahamu, kama hakujui kabisa ndio inakuwa ni ngumu, lakini kama tayari kuna some of connection ambazo mnazo, anakuwa haiwi ngumu sana kufanya naye kazi.
Okay.
Na pia kwenye vyombo vya habari, vyombo vya habari pia ni hivyo hivyo, yani kwa sababu vyombo vya habari siku zote vinatafuta content.
Okay.
Kwa hiyo vikiona kwamba wewe una content ndo inakuwa rahisi wewe kufika pale endapo utahitajika. Lakini ukiwa from nowhere, hajui chochote unachokifanya, ukiangalia hatua zako bado, yani ni mtu ambaye bado hufahamiki, yani huna hatua yoyote ambayo umepiga, inakuwaga ni ngumu sana kwa sababu mtu hawezi akakufanyia interview au ya hauna chochote.
Okay. For nothing. Okay.
Lazima uwe na content ambayo anajua akiposti au akipeleka duniani kweli na wewe pia inawasaidia.
Yeah. Ni msanii gani labda pengine kwenye A-list wala wasanii A-list ambaye Jay Combat ana wish one day atakuja kufanya naye kazi?
Mimi na wish kufanya kazi na wasanii wote ambao wanafanya vizuri.
Okay.
Yeah, A-list.
Lakini kuna yule the best kwamba ningempataga labda Marioo mimi, bana jinsi ninavyoimbaga labda sometime tungematch na nini.
Yani mi kwa upande wangu napendaga sana mtu ambaye anajituma na anafanya kazi nzuri. Kwa mimi ninavyoona mtu mpaka anakuwa nafasi ya kwanza pale A-list, anakuwepo kwenye list ya watu ambao the big wale.
Ni noma.
Yani mimi naamini kabisa huyu mtu ni noma na amejituma mpaka akafika pale na anakaza. Kwa hiyo mimi na imani siku moja na mimi nitakuwa miongoni mwao. Kwa hiyo katika kuwa miongoni mwao, katika wale wote ambao wale wanafanya mpaka wamekuwa pale, mwenyewe na wish siku moja nije kufanya nao. Yani yoyote ambaye atakuwa ameona uwezo wangu unastahili kuwa pale, mimi natamani sana kufanya naye kazi.
Okay. Katika safari yako labda pengine ya muziki, ni kitu gani labda challenges ambayo ulishawahi kukutana nayo kwa namna moja au nyingine ukawa disappointed, ukasema Kama vipi ni achana mambo ya muziki nifanye issue zingine. What's happening? Itokea nini?
Mi bana, kitu ambacho kilishawahi kunidisappoint katika mziki,
Ukatamani kuacha kabisa kufanya.
mara nyingi sana support, kukosa support.
Okay.
Yaani ukikosa support kwa watu wako wa karibu, yani unaona kabisa ni da. Hasa kama mtu wangu wa karibu anashindwa kunisupport, mtu wa nje ambaye anifahamu mimi kweli atanisupport, hicho kitu ndo kinakatishaga sana tamaa. Kwa hiyo kitu ambacho kilishawahi kunidisappoint mpaka nikaona da, au niachane tu na mziki ni hiyo kukosa support kwa watu wa karibu ambao nitegemea mtu ana uwezo wa kukusupport kutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, mwisho wa siku inakuwa hai nini.
Okay.
Pia kitu kingine ambacho kilishawahi kunidisappoint, nishai kwenda kwenye event kubwa tu na nilikuwa miongoni mwa watu ambao walitakiwa wa perform, lakini sikupewa kipaumbele.
Invitees.
Yaani japokuwa nilikuwepo kwenye listi ya watu ambao wataperform, lakini sikupewa kile kipaumbele mpaka muda unafika unapita, ikabidi niondoke tu, sikuperform.
Kwa nini unahisi kwa nini hukupewa ile privilege?
Kutokana na tayari kuna watu pale ambao wamenitangulia, halafu pia kama nilivyosema kwamba mtu akishaona huyu mtu namfahamu na anajulikana, let's say mtu ni star, hawezi akakupa kipaumbele wewe mtu ambaye haufahamiki.
Lakini si ulikuwepo tayari kwenye ratiba?
Yeah, lakini ye mwenyewe mwenye event yake hakuipeleka ipasavyo mpaka muda ukawa umepita.
Muda, okay.
Kwa hiyo ina maana hawezi kuacha wewe perform wakati kuna mastaa ambao bado walikuwa hawaja perform. Yeah, hiyo ndio ilinidisappoint.
Baada ya hapo lakini uliongea naye au ulisema ulimbullshit?
Mi mara nyingi sana kitu nikiona sijapenda, yani sijapenda na kimenikera, yani imradi nisijiuzi, kwa sababu unajua kabisa nikienda kumfuata kumwambia, yani ni kitu ambacho kinaelezeka, wewe hujapanda kwenye stage kwa sababu ya kitu fulani, ila tu kwa mimi kwa upande wangu sikupenda kwa sababu nilikuwa kwenye mpango, ningekuwa sipo
Na kuna maandalizi pia ambayo wewe binafsi ulikuwa ushafanya.
ningekuwa sipo at least ningekuwa nimeelewa, lakini kwa sababu nilikuwepo, kwa hiyo ndo maana sikupenda, ila niliachana nao tu nikajua ni changamoto basi. Yeah.
Hivi ulishai kukaa siku ukasema kwa vyote ambavyo mimi nafanyiwa na watu kipindi hichi ambacho napambana kulitafuta jina langu, ulishakufanyiwa kitu ukafikiria kwamba siku na mimi nikifika somewhere nitalipa kisasi, au ni wewe ni mtu ambaye umenifanyia leo na forget, life goes on?
Yeah. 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 Mi bro, yani kulipa visasi mi ni kitu ambacho siwezagi. Yani mi mtu akinifanyia kitu kama sijapata muda wa kumwambia, basi nitatafuta tu namna ili mradi ajue kama kanikosea. Kwa sababu mi naamini yeye mpaka kafanya hicho kitu, either ni kwa makusudi au ni kwa bahati mbaya. Kwa hiyo sasa nikishamfikishia, reaction yake ndio itafanya mimi nifanyaje, nijue kama huyu mtu alifanya kwa makusudi au kwa bahati mbaya. Na nikishamwambia tu mimi nakuwa roho yangu tayari ishakuwa nyeupe.
Okay.
Siwezi tena kumlipizia visasi au kufanyaje au kumweka moyoni, hapana. Mimi kuna watu wengi sana washai kunifanyia mambo mabaya kabisa, lakini mpaka leo mimi nikikutana nao nasalimiana nao, naongea nao, sijawahi, siwezi hicho kitu.
Haujawahi kuwa na kisasi au kinyongo? Bana, swali la mwisho, ni msanii gani labda kuna siku ulishai kutaka support yake by any means, either collabo, either kushare, ukaona labda anaku blue tick, ukampigia simu akupokea, akakudharau kwa namna yote?
Hizo zipo sana hizo bro. Ni wengi sana. Yaani mtu unamcheki akiona, yani kwanza ujue mtu before hajakujibu, cha kwanza anaangalia kwanza profile yako. Anaangalia udogo mpaka kancheki ana nini? Kwa sasa nimejifunza kitu, mimi before sijamcheki mtu, naangalia kwanza connection yangu na yake ipo vipi, yani ni mtu ambaye tayari taarifa zangu anazo. Mara nyingi sana sasa hivi ndo nacheki watu wao, kwa sababu zamani ilikuwa kila mtu unayemcheki akiingia kwenye profile yako anakuta dogo tu kajiposti kwenye gari, kafanyaje, anaona dogo huyu hayupo serious.
Yeah, sure.
Lakini ukiwa umeposti content ambazo akiingia anaona dogo kumbe huyu ana kitu, ana kitu, inakuwa rahisi.
Yeah. Kuwa mkali eh?
Kwa hiyo hizo mimi nilipitia zamani, lakini kwa sasa hivi nashukuru Mungu, mtu nikimDM anakuwa kidogo ananipa uzito, anaweza akanisikiliza Yeah, na mpaka kama na shida kufanya naye kazi tukafanya kazi.
Okay. Mpaka sasa hivi labda muziki ushakupa kiasi gani ambacho unajivunia? Kwamba unasema niliwahi kupata labda milioni 1, niliwahi kupata milioni 2 au niliwahi kupata 500,000 sababu ya muziki. Ilikuwa ni kitu gani?
Mi mpaka sasa hivi namshukuru Mungu.
Mm.
Yeah, namshukuru Mungu. Hela ambayo nimepata nyingi sana ni hela ambayo nilifanya kwenye event ya Simba. Ya Simba Day mwaka jana.
Okay. Okay.
Ya, niliperform kwenye Simba Day. Namshukuru Mungu japokuwa na ndoto ya kupata zaidi ya hicho kiasi ambacho nilipata, lakini kwa
Mm. Kilikuwa kikubwa zaidi kuliko
mwanzo wangu ambao na miaka kama miwili tu hivi au mwaka mmoja kwenye game, lakini nimeona mziki kweli kuna namna utanifikisha sehemu kutokana na tayari nishaanza kushika hela kupitia mziki. Yeah.
Connection ya kuperform Simba Day uliitoa wapi?
Simba Day mimi mara nyingi sana kila mwaka natoaga wimbo wa Simba. Na nyimbo kama mbili.
Okay.
Wimbo wangu wa kwanza nilitoa mwaka juzi ambao ulikuwa unaitwa Simba ya Moto.
Mm. Mm.
Ya, huo wimbo ulifanya vizuri sana mpaka ukamfikia Sunderland.
Okay.
Ya, connection ndio ilianzia hapo. Ulipomfikia Sunderland ile siku ambao walikuwa wanazindua jezi za Simba, wakawa wanautumia wimbo wangu ku promote jezi.
Mm.
Kwa hiyo ndo connection ikaanzia hapo mpaka mwaka jana nimetoa tena wimbo mwingine wa Simba ambao nilimshirikisha Oka Martin.
Oka Martin, okay.
Ya, na unaitwa Wametugusa Pabaya.
Unaitwa? Okay, sawa.
Ya, ni wimbo ambao ulisaidia pia kwa kiasi kikubwa mimi kwenda kuperform kwenye Simba Day, kwa sababu uongozi wa Simba uliponitafuta ukasema kwamba tunataka project mpya ya Simba, na ile ya mwanzo tayari walikuwa washaisikia, kwa hiyo wakasema ukija na hii njoo na wimbo mwingine.
Mm.
Na kipindi hicho ambacho wanasema hivyo, mimi wimbo tayari nilikuwa nishauandaa, kwa hiyo ilikuwa tu bado kuutoa.
Mm.
Kwa hiyo nikawatumia, wakaupitisha, wakasema kama kuna uwezekano mje wote wawili mperform. Kwa hiyo mimi cha kufanya nikampigia tu Oka, kwa sababu ni mwanangu sana, ni mshikaji wangu sana. Nikamwambia kuna hili na hili, uko tayari? Akaniambia yuko tayari. Kwa hiyo mimi cha kufanya nikaandaa tu dancers wangu, tukaandaa performance nzuri, tukafanya performance kali sana.
Okay.
Ya, tukaua, tukafanya vizuri na pia wakapenda kile tulichokifanya, wakasema kwamba mwaka huu pia inshallah Mwenyezi Mungu akijalia kheri tutakuwepo.
Okay, sawa. Neno la mwisho kwa mashabiki wa Jay Kat.
Yeah. Mimi cha kwanza napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zote ambazo amenipa mpaka hapa leo nilipofikia.
Mm. Mm.
Ya, cha pili napenda kushukuru wazazi wangu, wanaendelea kunipambania mpaka leo hii, hawanikatishi tamaa, kitu chochote nitachokifanya wapo nyuma yangu.
Mm. Mm.
Cha tatu napenda kuwashukuru mashabiki zangu, mashabiki wote ambao nimewapata kupitia mziki na watu ambao wananikubali, kwa sababu mtu inakuwaga ni mara chache sana mtu kumsupport mtu ambaye hamjui.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mimi namshukuru Mungu tokea nimeanza kutoa project zangu mwaka juzi mpaka leo, mara mwisho nimetoa wimbo wangu unaitwa We Zombie ambao nilimuimbia nani?
Mm.
Nilimuimbia Estukizi, akaupenda sana na ya wimbo wangu.
Mm. Ah, okay, ule wimbo ni wa kwako?
Yeah.
Okay, mara ya mwisho kusikia hiyo nyimbo nilisikia Morogoro kwenye uzinduzi wa mara ya kwanza kwenye uzinduzi wa duka la Vunja Bei Morogoro.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Na it's your first time mwanangu alikuwa anaitwa Roger kutoka Kalima Story ndo ali nini baadaye akawa amemtumia.
Yeah.
Tulikuwa naye by that time ilikuwa night.
Yeah, yeah.
Okay.
Yeah, ni wimbo wangu ule. Ni wimbo ambao umenisaidia kwa kiasi kikubwa sana, japokuwa mimi nilifanya tu for the love kwa sababu namkubali jamaa pia na nafahamiana naye.
Okay. Mm.
Kwa hiyo nilifanya kwa sababu naona anachokifanya.
Okay.
By the way, mimi ndo mtu wa kwanza kuanza kumsifia kwenye wimbo.
Mm. Mm.
Yeah, mimi ndo mtu wa kwanza. Sasa hivi naona watu wengi pia wameipenda hiyo, wanaifanya.
Mm. Wanafanya.
Yeah, mimi nilifanya wa kwanza kwenye event yake ile ya Zombie Night.
Mm.
Yeah, nilifanya wimbo pale, nikaperform pale kwenye Zombie Night. Yeah, kwa hiyo napenda sana watu jinsi wanavyonisupport. Mwaka huu nimetoa project yangu ya kwanza kabisa, ndio hii hapa inaitwa Mungu Baba, ambao nimeshirikiana na Sajay Mazegele Boy.
Mm, Mungu Baba. Sache. Mm.
Wimbo unapatikana kwenye platform zote za mziki, na leo napoongea hapa tumetoa dancing video yake, ipo YouTube.
Mm. Okay. Hadi sasa hivi. Okay.
Yeah, kwa hiyo mtu anaweza kaenda ka stream pale akaiangalia. Napenda tu kuwashukuru kwa hapa mliponifikisha, pia na imani kwa uwepo wenu mnaweza mkanifikisha mbali zaidi, kwa sababu na vitu vingi sana ambavyo natamani kuvifanya kwenye muziki.
Okay, bana, tulikuwa na Jay Kat kupitia session ya Manara TV.
Tunapiga naye story nyingi sana. Pengine ulikuwa unamuonaga tu kwenye mitandao ya kijamii, lakini ile profile, muziki wake kaanzaje, hustling, struggle, pengine ulikuwa hujawahi kuzisikia. So na imani utakuwa umefurahia kusikia alichokizungumza kupitia Manara TV. Bana, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction, behind the camera ni Stanislaus Mapicha. Have a nice day, my man.